Serikali imeombwa kuupa kipaumbele ugonjwa wa figo kwa kutenga fungu maalum la kuwahudumia wagonjwa wa figo hapa nchini pamoja na kuendeleza wataalamu wa fani ya magonjwa ya figo ili idadi yao iongezeke na kuwezesha huduma hiyo kupatikana katika mikoa yote hapa nchini. Taarifa ya Dorcas Raimos Mtenga inasomwa hapa studio.
Haba wataalamu wa fani ya magonjwa ya figo hapa nchini, hali inayosababisha huduma hizo kupatikana sehemu chache na hasa katika miji mikubwa, pamoja na upungufu wa vifaa tiba na gharama kubwa za matibabu maalum ya ugonjwa wa figo kama vile usafishaji wa damu ambao bado ni changamoto kubwa kwa wagonjwa wa figo na serikali. Hayo yamebainishwa na madaktari bingwa magonjwa ya figo Muhimbili katika taarifa yao kwa umma kuhusu siku ya figo duniani ambayo huadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu kila mwaka, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu inasema afya figo kwa wote.
Dalili kubwa ambazo zinaashiria kwamba mtu ameathirika na tatizo la figo ni mtu pale anapoanza kuvimba mwili, hasa uso na miguu, kiasi cha mkojo kupungua sana, mtu kuchoka na kutapika mara kwa mara.
Muhimu kabisa kuliko yote ni kwamba ni rahisi sana kuzuia magonjwa ya figo, na ni kwa njia moja kubwa ni katika kubadilisha tabia.
Tanzania inashika nafasi ya 54 katika nchi zinazoongoza kwa vifo vinavyotokana na magonjwa ya figo, ambapo asilimia 1.03 ya Tanzania hufariki kila mwaka kwa ugonjwa huo, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani mwaka 2011. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.